Watu watatu wameripotiwa kufariki kwenye ajali mbaya ya barabarani asubuhi ya leo baada ya magari manne kugongana katika barabara ya Kosachei Eldoret Webuye. Ajali hiyo iliyohusisha trela mbili na Nissan mbili, mtazamaji, zilikuwa zinasafirisha abiria kuelekea Eldoret. Polisi wa Uasin Gishu Ayubu Gitonga alisema kuwa matatu ya kwanza iligonga trela iliyokuwa inaelekea Webuye na dakika chache baadaye matatu nyingine iliyokuwa inaelekea Eldoret kutoka Webuye ikaweza kusimama kwenye tukio la ajali, ila matatu hiyo ya pili, mpenzi mtazamaji, ikaweza kugongwa na trela iliyokuwa inakuja kwa mwendo wa kasi kuelekea Eldoret. Mtazamaji, ajali hiyo mbaya iliyotokea asubuhi ya leo, trela hiyo ya pili iliyokuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi iligonga Nissan hiyo ya pili iliyokuwa imesimama, mpenzi mtazamaji, na kuweza kuisukuma kwa mtaro na kisha baadaye kuweza kuilalia kutoka juu na kuweza kufanya abiria kuweza kukwama kwa vyuma vya gari. Polisi kutoka upande huo wa Uasin Gishu wanasema kwamba majeruhi wameweza kuondolewa na kuweza kukimbizwa hospitali kuu ya Eldoret. Na msimamizi huyo wa polisi Bwana Gitonga ameripoti kuwa watu zaidi ya 10 wameweza kupata majeraha mabaya. Kila ambacho mpenzi mtazamaji, kutoka hapa hivi Sam TV tunaomba, ikiwa kwamba wewe ni dereva ama kondakta, tunawaomba tafadhali, wakati ambapo mnasafirisha abiria kwa barabara, tunawaomba tafadhali muwe waangalifu, hasa wakati huu wa kampeni. Unajua mambo ni mengi yanatukia, na iwapo kwamba kuna ukungu barabarani, tunaomba kwamba waweze kuendesha gari kwa upole. Na madereva tafadhali, tunaomba kwamba msije mkawa mmebugia mtindi wakati ambapo mnaendesha magari barabarani. Tunawatakia afueni ya haraka wale ambao wameweza kukimbizwa hospitalini, angalau waweze kupata matibabu.